Unaweza ukamroga mtu kutumia, ukamroga mtu alikuwa mzima akawa kichaa.
Okay. Mm.
Sasa nakumbuka hiyo dawa alikuja nayo akampatia babu.
Mm.
Sasa anapokupa hiyo dawa tena unampa na zawadi nyingine, ndio zile ng'ombe za kuondoka nazo.
Ah, ng'ombe za kuondoka nazo. Ah, sawa.
Ndio hivyo
Yeye pia alikuwa na mazingira fulani ya kutisha.
sana sana, kwa sababu alikuwa yani hizi nywele zilikuwa hazinyolewi, mandevu ya ajabu, hata babu hivi vitu.
Mm. Mm.
Yani kwanza humu ndani vitu alivyovaa humu ndani vya ajabu ajabu tu, vya ajabu, yani vitu vya kutisha, yani ukimwona unajua kwamba huyu ni shetani kabisa, anaonekana.
Eh, anaonekana.
Lakini kama ukiwa ndani ya ule ufalme huwezi ukajua kama ni shetani, utajua hapa ndipo penyewe.
Eh. Na unajisikia vizuri uko na mbabe.
Na unajisikia vizuri kabisa ya kwamba niko na mbabe.
Eh.
Na tena siku mnakuwa na furaha, kunakuwa na ngoma, zilikuwa na ngoma nyingi zinapigwa ngoma, watu wanakesha, wanacheza, wanakuja, hata wananzengo wanakuja pale kula na kukesha pale, yani mna hiyo watu wanaotoka hivyo ni kula.
Mm. Okay.
Wengine wanakuja labda wanataka waonane yule mzee mpaka waruhusiwe na babu wamuone.
Ah, sawa. Eh.
Ndio hivyo.
Sawa. Ehe. Tuendelee.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa, hii madhabahu nyingine hii madhabahu nasema madhabahu za visasi, kuna kila aina ya uchawi kwenye ile madhabahu.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ile madhabahu ni madhabahu ambayo anaingia babu na mtu anayemwamini.
Okay.
Na mimi niliingia mle kwa sababu babu alinipenda sana, akanishirikisha vitu vingi.
Mm.
Hata usiku nimelala, alikuwa anakuja kuniamsha.
Mm. Mm.
Nikiwa sasa nimekuwa mkubwa, sasa nilikuwa naenda nachunga ng'ombe narudi.
Mm.
Sasa ananiamsha, anaanza kukupa story tu, lakini baadaye akasema nataka nikuachie huu vitu kwa sababu miaka yangu imeenda, sioni mtu mwingine wa kumwachia vitu, nimekuona wewe, hivi vitu nitakuachia.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Sasa tukaanza kujifunza uchawi mdogo mdogo, hakupi wote. Sasa anaanza kukufundisha design ya uchawi.
Okay, hapo uliniambia kuna historia ya kwanza bibi alipotea, sijui ilikuwaje
Bibi alitoroka.
kabla ya kurudi hapo, ehe.
Bibi alitoroka.
Mm.
Bibi yetu, mimi nimekuja kumwona bibi nikiwa darasa la 7,
Bibi ambaye ni mke wa babu.
ambaye ni mke wa babu.
Mhm.
Kwa sababu babu yetu alikuwa na wake 4.
Mm.
Bibi yetu alikuwa mke mkubwa.
Ah, mke mkubwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo bibi alipozaa mtoto wa kwanza ambaye ndio baba, akazaa tena mtoto mwingine.
Mm. Mm.
Sasa yule mtoto mwingine alikuja kupotea kiajabu ajabu tu akiwa mtoto mdogo,
Mm. Mdogo wako.
ambaye ni mdogo wake na baba.
Ah, mdogo wake na baba, okay.
Na baba ambaye alikuwa ni mtoto wa kike, yani ambaye ni mtoto wa bibi, mdogo wake na baba, alipozaliwa akapotea kiajabu ajabu tu.
Ah, sawa, eh. Eh. Mm. Ehe.
Unaona hiyo?
Mm. Mm.
Lakini baada ya kupotea, kwamba huyu mtu amepotea, mtoto amepotea, ameenda wapi haijulikani.
Mm. Mm.
Lakini baadaye bibi akaja kugundua ya kwamba mtoto ametengenezwa, amesagwa dawa, yani amekaushwa akasagwa dawa, amemtoa, yani kama kumtoa sadaka kwenye uchawi wake.
Kwa aliuliwa kwanza, alafu wakakaushwa.
Aliuliwa kwanza. Alipouliwa, kwa ile mtoto si alikufa kiajabu ajabu.
Yeah. Mm.
Alipouliwa, alipoenda kuzikwa, lakini baada ya siku ngapi ile kaburi ikaonekana limefanyaje?
Mm.
Limetoboka.
Okay.
Ina maana hapakuwa na mtu mle.
Ehe.
Lakini ikaonekana babu ndiye aliyeshiriki kuchukua ule mwili kwenda kutengeneza uchawi.
Eh. Ehe. Kwa babu alisaga.
Alisaga. Na alikuwa na hiyo kasumba
Ya.
ya kuchukua, yani anaweza alikuwa na mambo mengi tu, anaweza kulikuwa na kidude fulani katikati ya nani, moto ambao wa mavi ya ng'ombe ambao ulikuwa haunani, yani ni watu pale wanakaa wachache, lakini chini yake kuna vitu ambavyo vinawekwa vinakaushwa, ukiwemo ushirikina huo.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Unaona hiyo?
Mm.
Sasa bibi akagundua kwamba mtoto wangu huyu amechukuliwa na huyu, nani aliyekuja kufukua pale?
Mm. Mm.
Sasa akagundua ya kwamba, kwa sababu naye alikuwa alienda kuaguliwa, akaambiwa kwamba bwana, mtoto wako amechukuliwa na baba yake.
Mm. Okay, okay.
Kwa hiyo ikabidi sasa afanyaje, nifanyaje, nimwage huyu, nikimwaga lazima ataniharibia.
Mm.
Kwa hiyo alibeba ndoo kama anaenda kwenye maji.
Mm. Mm.
Alipofika kwenye maji, ile ndoo akaiweka, akajifanya kama anaenda kwenye vichaka kujisaidia, ndipo akapotea moja kwa moja, akaondoka, akafa.
Mm. Akaondoka. Okay.
Sasa alikuwa na tabia kutokufuatilia kwamba atarudi, hakurudi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto baba yetu amemwacha akiwa na miaka 5.
Okay.
Sisi tumekuja kumuona bibi yetu Miaka mingi, mimi nikiwa darasa la 7, ina maana kuna kaka zangu wengine walikuwa wakubwa, ndio tukasikia kwamba bibi yuko Sukuma,
Mm. Sukuma ni kijiji au nini?
ni kule mpakani karibu na Ziwa Victoria.
Okay, okay. Mm.
Kwa tukamfuata, na alipo baadaye sasa alirudi akamkuta babu yupo.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Lakini baada ya kuona alikaa kidogo akiwa sasa mzee na yeye alirudi, lakini baada ya babu kufariki ndipo bibi alirudi sasa akakaa na baba.
Mm. Ah, okay.
Baadaye akafia kwa baba.
Ah, okay. Okay, sawa. Kipindi ukiwa kabla ya siku hii ambayo babu alikufuata akakwambia sasa wewe naona nitakukabidhi hivi vitu. Kipindi cha nyuma hiki babu alikuwa anakuvuta vipi? Kwa sababu
Babu alinishika urafiki sana.
Mm.
Anaweza tu, kwa mfano labda ameenda kuchunga wale ng'ombe wadogo wadogo wale wachanga.
Mm.
Sasa unaweza kashangaa tu yupo. Kuna kumbuka zamani maeneo yote yalikuwa na miti mingi. Unashangaa tu huyu hapa.
Amekufuata. Mm.
Sasa unaanza kufanya yani kama yani mnakuwa mnapiga story tu, mnaye tu babu hapo ni kama anakusaidia. Wakati mwingine mnajaribu kuchukua hayo, kulikuwa na hawa nani panzi, mnajaribu kuwinda winda panzi.
Mm.
Kwa tunafunga, nikwambie panzi mkiwafunga ni mnani.
Mm.
Sasa mnakuwa naye. Sasa wajukuu wengi na ndugu ashangaa, bwana huyu hivi.
Mm.
Kumbe na anatafuta kunisogeza karibu.
Okay.
Anakuja tu, wakati mwingine akienda lazima ukute maziwa, hata kama wengine maziwa yamepelea, lakini mimi maziwa yangu nayakuta.
Lazima yawepo.
Lazima yawepo na ugali, hata mboga nzuri pale, kwa sababu ng'ombe wengi na ng'ombe wakufa wengi, lakini ng'ombe nyama lazima nikute.
Mm. Mm.
Yaani akawa karibu na mimi sana.
Okay, okay.
Hata baba akagundua kwamba lakini huyu inawezekana, naye hakuwa na wasiwasi baba, kwa sababu anajua kwamba huyu, maana alikuwa anajua siri ya kwamba alivyoenda kuambia kwa ganga kwamba huyu ndiye atakayezaliwa atafanyaje?
Atakuwa mganga.
Ehe.
Mm.
Sasa akajua tu kwamba tayari huyu ameshaiva kwenye nini?
Ah, okay.
Ehe. Kwa hiyo tukawa karibu hivyo na babu hivyo.
Mm.
Sasa wakati mwingine ndo akawa anakuambia kwamba nitakuachia vitu hivi.
Okay.
Na baadaye sasa kujifunza vitu vya uchawi.
Mm. Ulianzaje kwanza kujifunza hivyo vitu?
Aha.
Eh. Tuendelee.
Vile vitu
Mm.
wakati mnajifunza mnakuwa peke yenu wawili,
Mm. Wewe na nani?
we na babu.
Aha.
Anaweza akaja mteja pale nyumbani.
Mm. Yeah.
Mteja huyu ni anafanya biashara, lakini biashara imeharibika.
Mhm.
Sasa ili aweze kufanikiwa, mnaangalia nyota yake ni mbovu, haina uwezo.
Mm. Yeah.
Inabidi sasa mtafute mtu mwingine aliye na nyota, muende mkachote.
Mm. Eh.
Ndipo nilipoanzia pale.
Aha.
Sawa.
Mm.
Kwa mfano umekuja kama wewe biashara zako zimegoma.
Eh.
Sawa.
Ndio.
Biashara zimegoma, unakuja unatoa taarifa.
Aha.
Sasa babu ananiita sasa kunishirikisha kwamba dawa hii fanya hii, huyu nyota yake sio nzuri, nimeiangalia.
Mm. Ndio.
Ili huyu afanikiwe, inabidi tutafute nyota ya mtu mwingine.
Mhm.
Unaona hiyo?
Ndio, ndio.
Sasa mkitafuta mnasema sasa tutafute nyota ya nani?
Na mnatafutaje
Na tunaangalia mtu. Yani kwa mtu mwenye nyota ukimwona unajua kwamba huyu ana nyota.
kipindi kile?
Kipindi kile
Unamjuaje? Yaani viashiria ni nini?
kiashirio tu utamuona. Kwa mfano unaweza kuwa kwenye kundi la watu wengi, mwenye nyota unaona anavyo karibu na watu, anacheka na watu na kila mtu anatamani kuongea naye, unajua huyu ana nyota.
Mm. Mm. Okay. Au na madawa yale kwa yanaongoza.
Sasa na madawa yanakuongoza, au huyu naye anaweza akaja kuaguliwa, akaja na mwingine mwenye nyota.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huyu akaja na dili, akasema babu fulani anafanikiwa sana, au tunafanya biashara na mtu nyota yake iangalie, tunakuita.
Ah.
Tunapokuita tunapoiangalia nyota yako tukiona ni nzuri, sasa tunaanza kutumia kuchukua nyota yako tumpe huyu ambaye ameahidi kutupa ng'ombe mbili.
Nyota pale ilikuwa inachukuliwaje kutoka kwa mtu mwingine?
Okay. Nyota tunachukua kwa namna hii.
Mm.
Nyota na hii inachukuliwa nyota ya mtu ambaye hana Yesu. Na mpaka sasa zinabebwa mtu ambaye hana Yesu. Lakini mtu ambaye hana Yesu nyota yake haiendi.
Inachukuliwa.
Tunachukua kwa namna hii.
Mm.
Tunaweza tukakualika uje nyumbani.
Mm.
Fulani naomba uje, ukakuta tumeshaandaa kuku au nyama yoyote.
Yeah. Mm.
Lakini wakati wa kula tunaangalia sana mifupa yako, ni wapi unaweka
Ah, mifupa ya nyama.
mifupa ya nyama unayokula. Si lazima uweze kuila mifupa.
Haiwezi kula mifupa.
Utakula nyama lakini mifupa ni zile nofu, mifupa itabaki pale.
Huo ni uchawi namba moja. Kwa tunaangalia ile mifupa, tunaichukua yale mate tayari yako kwenye mifupa, tunakwenda kutengeneza dawa.
Mm.
Kwa tunahamisha kibali kwenye mdomo wako, tunampa huyu.
Ah, okay.
Unaona hiyo? Yaani unakosa kibali hata kama ukiongea kwa mtu, huyu naye vipi unaongea upuzi tu, tumeshahamisha.
Okay, okay.
Ukihamishwa kibali kwenye mdomo umeshamalizwa.
Umeisha.
Au wakati mwingine tunaangalia ulipokanyaga, tunachota yule mchanga.
Mm. Mhm.
Tukichota ule mchanga, ndivyo sasa nilipoanza kujifunza uchawi.
Sawa.
Tunakwenda makaburini.
Mm.
Nataka niseme kitu kingine na dunia ijue.
Ndio.
Hakuna mtu yoyote anayeweza kurogwa au kuharibiwa nyota yake bila kuwa na sadaka mbadala.
Okay.
Tukichukua mchanga, tukienda makaburini, lazima tuwe na kuku mweusi au kuku mweupe.
Lazima awepo.
Lazima wepo
Ya kuipa mizimu.
ya kuipa pale mizimu au kuupa ule uchawi uwe na nguvu.
Okay. Mm.
Kwa tunachukua ule mchanga wako ulipokanyaga, tunakwenda makaburini. Tukifika makaburini, tunachimba kama mwandani kwenye kaburi ambalo mtu amekufa muda mrefu.
Mm. Okay.
Tunatamka kwamba fulani tunakulaza hapa, kuanzia leo umekuwa kama mfu, mambo yako yafe. Na tunachinja yule kuku na damu tunamwaga pale.
Mhm.
Tumeshatamka uharibifu na tunaondoka bila kutazama. Utashangaa vitu vyako vinaharibika, na mtu ambaye tumenenea kumpa ile riziki inahamia kwake, inaenda kwake.
Inaenda kwake. Okay.
Kwa hiyo huyu mtu anafanikiwa kama ulivyokuwa unafanikiwa wewe.
Eh.
Wewe unabaki makaburini, tumekwisha kuacha makaburini. Hata kama unatembea mitaani, utashangaa vitu vyako vyote vinaharibika. Kile unachokifanya kinagoma. Ukifanya hivi kinagoma, ukifanya hivi vinagoma. Na mpaka wakati mwingine mtu anaweza akawa kama taila, kwa sababu kile anachokifanya kinagoma.
Okay.
Sasa tumeshakumaliza hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukamfanyia, sio kwamba tu hata kumhamisha mtu nyota. Tunaweza tukafanya hata kama mtu ametupa fedha ili ya kwamba huyu wewe unaonekana kwenye nzengo unaendelea, tunakufanyia hivyo pale makaburini. Tunakuacha makaburini, anainuka mwingine kwa tajiri.
Ah.
Na ndio watu sasa hivi wanapofilisika, wanafilisika kwa uchawi wa namna hiyo.
Ah,
Unaweza ukaaguliwa, hauwezi ukairudisha.
unaweza?
Ukaaguliwa kwa waganga wengine, huwezi ukairudisha.
Kwa nini?
Sijajua, hakuna uchawi wa kurudisha.
Okay.
Unaweza ukarudisha kidogo sana.
Mm.
Naona hiyo.
Mm. Kwa watu wawe na Yesu ili wasiibiwe.
Wakiwa na Yesu hawaibiwi.
Maana kuibiwa kurudi ni ngumu.
Na babu, na kuna mchungaji mmoja ambaye sina haja kumtaja jina, ambaye ndio mimi alinifanya kwamba niokoke.
Labda kwa Yesu. Mm. Ndio.
Alienda kuchota michanga, ile mchanga ulipotea. Baada ya kufika sehemu ya kutengeneza ule mchanga ulipotea. Alichota mchanga wake.
Mm.
Na alichota kwa sababu gani? Alikuwa na hasira yule mtu, alikuwa anatufuata kutuhubiri hubiri, acheni uganga, acheni mambo yenu ya babu, acheni haya mambo yatawapoteza, mtaenda ziwani.
Mm.
Sasa akaona tuko karibu sana na babu, na huyu babu akaona tuko karibu na mchungaji, akamchukia sana.
Yeah. Mm.
Sasa basi siku moja amechota akasema, lakini akachungaji kachawi.
Okay.
Kwa nini? Nimechota mchanga, mchanga umepotea.
Mhm.
Kila alivyofanya hakawe, kila alivyofanya mnakaa haka kachawi. Wanawadanganya huyu ni mchawi.
Okay. Hawajui kama kuna Yesu.
Hawajui kama kuna Yesu.
Okay.
Unaona hiyo?
Mm. Mm.
Kwa hiyo nyota inaibiwa hivyo. Kwa nyota tunaiba kwa namna nyingine.
Mhm.
Unaweza tu kama mtu kwa mfano kama mwanamke kuibiwa nyota, umeenda kusukwa.
Mm.
Unaona zinachukuliwa nywele, kama mtu ana makusudi ya mabaya juu yako inachukuliwa na kwenda kuharibiwa, unakosa nyota ya kuolewa.
Mm.
Mambo yanaharibika yote.
Ah, okay.
Kwa nyota ya mtu kuhamishwa kwenye mwili wako kwenda kwenye mwili mwingine, kichawi inawezekana, ila kwa Yesu haiwezekani.
Mm. Mm.
Na ninakiri kwa sababu nimeona babu alivyokuwa anahangaika na yule mchungaji.
Mm. Mm.
Lakini wachungaji alikuwepo baba mmoja ni katikista. Yaani tumemchezea sana mpaka kanisani ile la tuliingia kwenye ile kanisa la Romani.
Mm.
Tukafanya mambo mule.
Mm.
Lakini lile kanisa la mchungaji, kile tulivyokuwa tukifanya haiwezekani.
Okay.
Amechota babu mchanga wale mchungaji, akikaribia tu mchanga umepotea, haupo. Au akasema mchanga umekuwa moto na umwaga chini.
Unamuunguza.
Unamuuguza.
Ehe.
Na mpaka sasa mchungaji yupo, na mpaka sasa ni askofu wa jimbo moja hapa Tanzania.
Ni askofu. Ah, okay.
Na ana maisha mazuri kabisa, lakini baba alimchukia akasema huyu hatafanikiwa.
Eh, eh, eh. Mm.
Lakini mpaka sasa yuko vizuri.
Okay.
Ana magari, ana mashine za kusaga huyo mchungaji. Na ndiye aliyenifanya mimi niokoke.
Mm. Sawa sawa. Ehe, tuendelee hapo unajifunza uchawi.
Kwa hiyo hapo tukaanza nikajifunza sasa uchawi wa kunani wa kuiba nyota za watu.
Eh. Mm.
Unaiba kuchukua mchanga, unaiba kuchukua mate, kutumia mifupa nyama mliokula.
Mm.
Sawa.
Unaona hiyo?
Viungo vya watu, kiwakilishi cha kiungo cha chochote kwenye mwili wa mtu.
Chochote kile au kivuli chake. Ninaweza tu nikakuita juani kama fulani njoo. Ukaja huna habari. Nikakuangalia hivyo, simama, kivuli chako kiko wapi? Ninakichukua kijanja bila kujua. Nikikichukua kile kivuli, ina maana tayari napeleka kwa mganga, napeleka kile kivuli, tunaweza tukakipeleka makaburini, au tunaweza tukakipeleka njia panda, au tunaweza tukakipeleka kwenye shimo lenye tope, kwamba kuanzia leo huyu tunazika vitu vyake kwenye tope. Yaani vitu vyako hata kama una biashara watu wanaona kama tope, hakuna kitu cha kufanikiwa.
Okay.
Unaona, yaani vitu vyako vyote vinaharibika, mipango yako inaharibika, unakuwa maskini kabisa.
Vyote. Okay.
Yaani vitu vinakuwa vinapotea tu, linatokea hili, linatokea hili, linatokea hili, linatokea, vitu vinapotea namna hiyo. Na hapo ndipo sasa nilipoanzia na nikafanya vitu hivyo kwa watu na baadhi ya watu.
Okay. Sawa.
Unaona hiyo? Sasa hiyo nyota ndio nani. Lakini pia kingine ambacho nilijifunza kwa babu, uchawi wa nani wa nyota, kama nilivyokuambia, kuna uchawi wa nyota, kuiba nyota kutumia uchawi wa mafundo. Na Biblia imesema kwamba usiloge kutumia mafundo, ni uchawi mbaya sana ukilogewa huo.
Mafundo ni nini? Au uchawi mafundo ni nini?
Ili kabla sijaeleza uchawi wa mafundo, nieleze kwanza kwenye uchawi kwenye kuibiwa nyota.
Sawa.
Kama nilivyosema kwamba unachukuliwa mchanga ulipokanyaga nyao zako za miguu. Nyao ukichukuliwa nyao za miguu, imana kwamba umechukuliwa utayari wako wa kwenda mahali popote. Yaani miguu yako yote imeshatekwa. Miguu yako inatabiriwa uharibifu kila unakokwenda. Na ndio maana mtu anaweza akapakiza vitu kwenye gari kupeleka sehemu, gari ikaanguka, kwa sababu umeshanenua mikosi.
Okay.
Unaweza ukafanya hivyo, ukakopa pesa benki, hela zikapotea, maana nyota imeshaondoka, ina mtu mwingine, au tu tumekuharibia kwa wivu ya kwamba usisonge mbele.
Okay. Okay.
Unaona hiyo? Sasa uchawi wa nyota, uchawi wa mafundo ni uchawi ambao unafanyika hivi. Wewe kama uliposimama hapa au umekaa hapa, ninachukua mchanga wako.
Okay.
Nikichukua tunaenda kwa babu. Sawa, na hiyo tumeifanya sana.
Ndio.
Na watu wengine mpaka sasa, wengine nawakumbuka, isipokuwa sio vizuri kuwataja majina.
Sawa.
Alikuwepo jirani yetu ambaye tulienda kuchukua. Baada alikuwa na mafanikio mazuri sana, kila anapolima anafanikiwa. Sasa ikaonekana kama mbabebabe kwenye chakula kutaka kutuzidi pale. Sasa tulienda kuchukua alipokanyaga, tunaangalia alipokanyaga, tulichota.
Okay.
Sawa, unapochota unatumia, yani unakariri amekanyaga wapi mpaka apotee mbali. Halafu ndipo unachota kutumia kulikuwa na kajani fulani kakinani, unachota unaleta. Ule mchanga unakuja kusagaswaga na dawa, unachanganywa na dawa. Baada ya kuchanganywa unatamkiwa vitu, halafu inachukuliwa tonge la ugali linachanganywa na ile dawa, halafu anaitwa mbwa. Tunatamka kwamba kuanzia leo huyu maisha yake yawe kama mbwa. Mbwa ambaye hawezi kutulia sehemu hii.
Moja.
Kwa akitupiwa ile nani tonge, mbwa analimeza. Umeshamalizwa.
Maisha.
Ndio unaweza kashangaa kwamba unasikia kwamba mtu maisha yake yamekuwa tu amegoma, akifanya hapa kitu akiendi, akifanya hapa kitu akiendi, anahamia Tanga, mambo yamegoma, unasikia yuko Mbeya, yuko Machimboni, yuko wapi, yuko wapi, baadaye anakufa hivyo hivyo. Kila kitu kimeshaharibika.
Okay.
Huo unaitwa uchawi mafundo, kutumia mafundo ya ile tonge.
Ah, sawa. Lakini aliyeibiwa vyote hivyo akirudi kwa Yesu anarudishiwa.
Anarudisha kabisa kabisa. Na kabisa. Yupo mtu mmoja ambaye naye tulimfanyia hivyo. Mpaka leo ni tajiri.
Okay.
Kabisa. Tulimfanyia hivyo, lakini baada jamaa alikaokoka, alikaenda kwa huyu mchungaji ambaye nakwambia alinifanya kuokoka. Mpaka sasa ni tajiri. Huyo jamaa ana ng'ombe nyingi kabisa.
Okay. Sawa. Ehe, tuendelee.
Na ni kingine sababu kwamba hakuna uchawi ambao unaweza kufanyika bila sadaka. Lazima tutoe sadaka kuipa mizimu.
Kuipa mizimu. Mizimu haifanyi bure bure.
Haifanyi bure bure. Na ndio maana mtu mwingine unaweza ukamwombea kanisani asifanikiwe kwa sababu tulifunga kwa sadaka.
Mchawi alifunga kwa sadaka.
Alifunga kwa sadaka. Na hiyo tunafanya maficho ili watu wasijue.
Okay.
Unaweza ukatembea huku ukasema fulani wanamsemaga anaombea, mbona mimi ameniombea? Hamna. Kwa sababu kila uchawi tuliounenea tumeunenea kwa sadaka. Ndio maana tunaweza tukatoa kuku mweusi au kuku mweupe.
Okay.
Okay.
Sasa mtu huyu ambaye ameenda kuombewa, mwenye shida yoyote akijua siri ya kwenda kuombewa na sadaka, akatoa sadaka, anafunguliwa kabisa, hata kama uchawi namna gani.
Okay.
Tunajua sadaka ya uchawi ina nguvu, lakini sadaka inayotolewa madhabahuni ina nguvu kuliko kiasi. Na hiyo tumewafunga watu wasijue kumtolea Mungu, kwa sababu wakitoa wanaharibu uchawi wetu.
Okay. Ah, sawa.
Unaona hiyo?
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo kwamba kuna uchawi wa kufunga kutumia sadaka hiyo. Tunatumia sadaka, tunaweza kama hatuna kuku tunaacha hela. Na ndio maana ukashangaa watu wengine wanaokota hela njia panda.
Yeah.
Anasema nimeokota hela. Ni uchawi ambao tumeufanyika kwa kumnenea mtu.
Yeah.
Sasa yule mtu akiombewa hivi vitu bila kwenda kupeleka sadaka ya ukombozi, ya kufunguliwa, nikwambie huyu mtu anaweza akabaki vile vile.
Mm. Okay.
Ameombewa, na ndio shaka mimi nimeombewa sana jamani, nimefungwa wapi? Ulifungwa, tumekufunga kwa sadaka.
Mm.
Sasa mpaka upate ufahamu. Ni uchawi, ni kama umeiga design ya kimungu.
Uelewe. Okay. Sawa sawa.
Unaona hiyo?
Mm. Sawa. Haya, tuendelee.
Unaona hiyo? Kwa hiyo huo ni uchawi wa mafundo.
Mm.
Uchawi wa nini? Wa mafundo.
Mm.
Lakini sasa kuna kitu kingine nataka nikwambie.
Mm.
Huwezi, kuna uchawi unaitwa uchawi wa mizimu. Wa mizimu.
Uchawi wa mizimu. Okay.
Uchawi wa mizimu, hata kama uko Tanga, kama huna Yesu unaitika. Hata kama uko Marekani, kama huna Yesu unaitika.
Unakupata.
Kwa sababu tunataka tukuroge, tukuharibie mambo yako.
Eh.
Jambo tutakalolifanya tunaita mizimu yako, tunahitaji mizimu yako.
Okay.
Tunatafuta jina lako la kwanza. Kwa mfano, wewe unaitwa Elias John Enoch.
Mm.
Kwa haya majina yote tunayaita kwenye madhabahu.
Okay.
Yule watatu ambaye ndio babu yako ataitika.
Mm.
Akigoma kwamba siwezi kuwaruhusu kumpa mtoto wangu mroge, tunahonga.
Mnaonga nini?
Tunahonga, ndio tunatoza katoa maziwa pale tulipoitia, anasema tukupe nini? Nipeni maziwa, mnamimina maziwa.
Mm.
Au tukupe nini? Kachinjeni kuku mweupe sehemu fulani, tunaenda kuchinja. Ili huyo mzimu wako anayekulinda. Elewa kwanza kwamba mzimu una nguvu kuliko jini, hilo lazima ujue.
Mzimu eh?
Hata kama ukimtumia mtu jini, mizimu ikakataa, mzimu wake ukikataa, jini
Mm. Hawezi kufanya kitu.
hawezi kufanya kitu. Hilo lazima ulijue.
Okay.
Na wachawi tunajua hata mchawi yote aliyoko hapa lazima hilo atakusema ndio, ndivyo ilivyo.
Mm.
Sasa ili tuweze kukuroga lazima tushughulike kwanza na mizimu yako.
Kuihonga.
Kuihonga tunaita.
Mm.
Mingine mizimu imeshachoka na wewe unasema arogeni tu huyo, tunaloga bila hata kutoa sadaka.
Kwanza uwaga afanye mambo yetu.
Afanye mambo yetu huyu.
Yuko busy.
Yuko busy, hatujali.
Mm.
Lakini mtu ambaye kabisa mizimu anaitolea lazima muiulize.
Mm.
Ikikataa mnatumia mbinu mbadala ya kuiuliza tukupe nini.
Okay.
Nendeni mkatoe kuku mweupe sehemu fulani.
Mm.
Na hizo kuku zinatoa makaburini, njia panda na kwenye kawe kamoja. Unaweza kukuta eneo kama hili lote kuna kawe kamoja kapo pale tu kameota.
Eh.
Sawa, mnakwenda pale ndio mnatoa sasa, mnamwaga pale damu.
Mm.
Mkimwaga sasa anaitika, mnamharibia mambo yake.
Okay.
Kwa hiyo mnamloga kutumia mizimu, mizimu ile mnaita.
Mm.
Unaona, na mtu yeyote hawezi kulogeka mpaka mizimu yake muite.
Naikubali.
Inaikubali.
Okay.
Ikikataa upo ujanja wa kuifanyaje, kuiuliza. Jamani tuwape nini jamani? Wanakubali sisi tupeni hiki na hiki, wanakubali, mnawapa, mnaroga.
Hivi hiyo mnakuwa mnaongea nayo vipi?
Mizimu huwaga inaitika.
Mm.
Kwa sababu tulikuwa tuna dalili za kuangalia kwenye kuku kwamba huyu bwana mizimu ndio imemsaidia asilogwe.
Mm. Mm.
Sasa kwenye kuku pale mnaangalia mizimu tukupe nini?
Mm.
Hapo nipeni hiki hapa.
Mhm.
Kwa hiyo mnampa hicho kitu.
Mm.
Kwa lazima mtu akiwa lazima mtumie kwanza, kama mnapasua kuku kuangalia tufanyaje.
Ndio.
Au mnaweza mkaita ikaitika.
Mm.
Na au tunakuita wewe kwenye ndoto, tunakuita unaitika kwenye ndoto. Mizimu yako inasema, unasema jamani, nilikuwa naongea na kina nani?
Mm.
Tumekuita ukaitika.
Okay.
Na mizimu baada ya kukuita wewe tukaita hata babu yako akaitika, akakuruhusu.
Mm.
Na ndio maana leo watu wengi wanaota wanasema naongea na babu. Inawezekana babu yako aliyekufa ni mzimu umeitwa na wachawi ili utoe kibali, lakini watu hawajui.
Okay. Ah. Ah, watu hawajui. Okay. Ehe, sawa.
Ukiangalia hata kwenye Samueli, Samueli aliitwa na mchawi mmoja hivi.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndio nasi tunafanyaga hivyo, anaitwa anaitika.
Mm.
Hayo yote nimeyafanya nikiwa gizani.
Okay.
Nikiwa gizani.
Mm.
Unaona hiyo?
Aha. Eh.
Ndipo nilipoanzia pale.
Aha.
Sawa.
Mm.
Kwa mfano umekuja kama wewe biashara zako zimegoma.
Eh.
Sawa.
Ndio.
Biashara zimegoma, unakuja unatoa taarifa.
Aha.
Sasa babu ananiita sasa kunishirikisha kwamba dawa hii fanya hii, huyu nyota yake sio nzuri, nimeiangalia.
Mm. Ndio.
Ili huyu afanikiwe inabidi tutafute nyota ya mtu mwingine.
Mhm.
Unaona hiyo?
Ndio, ndio.
Sasa mkitafuta mnasema sasa tutafute nyota ya nani?
Na mnatafutaje
Na tunaangalia mtu. Yani mtu mwenye nyota ukimwona unajua kwamba huyu ana nyota.
kipindi kile?
Kipindi kile
Unamjuaje? Yaani viashiria ni nini?
kiashirio tu utamuona. Kwa mfano unaweza kuwa kwenye kundi la watu wengi, mwenye nyota unaona anavyo karibu na watu, anacheka na watu na kila mtu anatamani kuongea naye, unajua huyu ana nyota.
Mm. Okay. Au na madawa yale kwa yanaongoza.
Sasa na madawa yanakuongoza, au huyu naye anaweza akaja kuaguliwa, akaja na mwingine mwenye nyota.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huyu akaja na dili, akasema babu fulani anafanikiwa sana, au tunafanya biashara na mtu nyota yake iangalie, tunakuita.
Ah.
Tunapoiangalia nyota yako tukiona ni nzuri, sasa tunaanza kutumia kuchukua nyota yako tumpe huyu ambaye ameahidi kutupa ng'ombe mbili.
Nyota pale ilikuwa inachukuliwaje kutoka kwa mtu mwingine?
Okay. Nyota tunachukua kwa namna hii.
Mm.
Nyota na hii inachukuliwa nyota ya mtu ambaye hana Yesu. Na mpaka sasa zinabebwa mtu ambaye hana Yesu. Lakini mtu ambaye hana Yesu nyota yake haiendi.
Inachukuliwa.
Tunachukua kwa namna hii.
Mm.
Tunaweza tukakualika uje nyumbani.
Mm.
Fulani naomba uje, ukakuta tumeshaandaa kuku au nyama yoyote.
Ndio. Mm.
Lakini wakati wa kula tunaangalia sana mifupa yako ni wapi unaweka
Ah, mifupa ya nyama.
mifupa ya nyama unayokula. Si lazima uweze kuila mifupa.
Eh, huwezi kula mifupa.
Utakula nyama lakini mifupa ni zile nofu, mifupa itabaki pale.
Mm.
Huo ni uchawi namba moja. Kwa tunaangalia ile mifupa, tunaichukua yale mate tayari yako kwenye mifupa, tunakwenda kutengeneza dawa.
Mm. Mm.
Kwa tunahamisha kibali kwenye mdomo wako, tunampa huyu.
Ah, okay.
Unaona hiyo? Yaani unakosa kibali hata kama ukiongea kwa mtu, huyu naye vipi unaongea upuzi tu, tumeshahamisha.
Okay, okay.
Ukihamishwa kibali kwenye mdomo umeshamalizwa.
Umeisha.
Au wakati mwingine tunaangalia ulipokanyaga, tunachota yule mchanga.
Mm. Mhm.
Tukichota ule mchanga, ndivyo sasa nilipoanza kujifunza uchawi.
Sawa.
Tunakwenda makaburini.
Mm.
Nataka niseme kitu kingine na dunia ijue.
Ndio.
Hakuna mtu yoyote anayeweza kurogwa au kuharibiwa nyota yake bila kuwa na sadaka mbadala.
Okay.
Tukichukua mchanga, tukienda makaburini, lazima tuwe na kuku mweusi au kuku mweupe.
Lazima awepo.
Lazima wepo ya kuipa pale mizimu au kuupa ule uchawi uwe na nguvu.
Ya kuipa mizimu. Okay. Mm.
Kwa tunachukua ule mchanga wako ulipokanyaga, tunakwenda makaburini.
Mm.
Tukifika makaburini, tunachimba kama mwandani kwenye kaburi ambalo mtu amekufa muda mrefu.
Mm. Okay.
Tunatamka kwamba fulani tunakulaza hapa, kuanzia leo umekuwa kama mfu, mambo yako yafe. Na tunachinja yule kuku na damu tunamwaga pale.
Mhm.
Tumeshatamka uharibifu na tunaondoka bila kutazama. Utashangaa vitu vyako vinaharibika, na mtu ambaye tumenenea kumpa ile riziki inahamia kwake, inaenda kwake.
Inaenda kwake. Okay.
Kwa hiyo huyu mtu anafanikiwa kama ulivyokuwa unafanikiwa wewe.
Eh.
Wewe unabaki makaburini, tumekwisha kuacha makaburini. Hata kama unatembea mitaani, utashangaa vitu vyako vyote vinaharibika, kile unachokifanya kinagoma. Ukifanya hivi kinagoma, ukifanya hivi vinagoma. Na mpaka wakati mwingine mtu anaweza akawa kama taila, kwa sababu kile anachokifanya kinagoma.
Okay.
Sasa tumeshakumaliza hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukamfanyia, sio kwamba tu hata kumhamisha mtu nyota. Tunaweza tukafanya hata kama mtu ametupa fedha ili ya kwamba huyu wewe unaonekana kwenye nzengo unaendelea, tunakufanyia hivyo pale makaburini. Tunakuacha makaburini, anainuka mwingine kwa tajiri.
Ah.
Na ndio watu sasa hivi wanavyofilisika, wanafilisika kwa uchawi wa namna hiyo.
Ah, we.
Unaweza ukaaguliwa, hauwezi ukairudisha.
Unaweza?
Ukaaguliwa kwa waganga wengine, huwezi ukairudisha.
Kwa nini?
Sijajua, hakuna uchawi wa kurudisha.
Okay.
Unaweza ukarudisha kidogo sana.
Mm.
Unaona hiyo?
Mm. Kwa watu wawe na Yesu ili wasiibiwe.
Wakiwa na Yesu hawaibiwi.
Maana kuibiwa kurudi ni ngumu.
Na babu, na kuna mchungaji mmoja ambaye sina haja kumtaja jina, ambaye ndiyo mimi alinifanya kwamba niokoke.
Labda kwa Yesu. Mm. Ndio.
Alienda kuchota michanga, ile mchanga ulipotea. Baada ya kufika sehemu ya kutengeneza ule mchanga ulipotea. Alichota mchanga wake.
Na alichota kwa sababu gani? Alikuwa na hasira yule mtu, alikuwa anatufuata kutuhubiri hubiri, acheni uganga, acheni mambo yenu ya babu, acheni haya mambo yatawapoteza, mtaenda ziwani. Sasa akaona tuko karibu sana na babu na huyu babu akaona tuko karibu na mchungaji, akamchukia sana.
Yeah.
Sasa basi siku moja amechota akasema, lakini akachungaji kachawi.
Okay.
Kwa nini? Nimechota mchanga, mchanga umepotea. Kila alivyofanya hakawe, kila alivyofanya mnakaa haka kachawi. Wanawadanganya huyu ni mchawi.
Okay. Hawajui kama kuna Yesu.
Hawajui kama kuna Yesu.
Okay.
Unaona hiyo? Kwa hiyo nyota inaibiwa hivyo. Kwa nyota tunaiba kwa namna nyingine. Unaweza tu kama mtu kwa mfano kama mwanamke kuibiwa nyota, umeenda kusukwa. Unaona zinachukuliwa nywele, kama mtu ana makusudi ya mabaya juu yako inachukuliwa na kwenda kuharibiwa, unakosa nyota ya kuolewa. Mambo yanaharibika yote.
Yeah, okay.
Kwa nyota ya mtu kuhamishwa kwenye mwili wako kwenda kwenye mwili mwingine, kichawi inawezekana, ila kwa Yesu haiwezekani. Na ninakiri kwa sababu nimeona babu alivyokuwa anahangaika na ule mchungaji. Lakini wachungaji alikuwepo baba mmoja ni katikista. Yaani tumemchezea sana mpaka kanisani ile la tuliingia kwenye ile kanisa la Romani. Tukafanya mambo mule. Lakini lile kanisa la mchungaji, kile tulivyokuwa tukifanya haiwezekani.
Okay.
Amechota babu mchanga wale mchungaji, akikaribia tu mchanga umepotea, haupo. Au akasema kwamba mchanga umekuwa moto na umwaga chini.
Unamuunguza.
Unamuuguza.
Ehe.
Na mpaka sasa mchungaji yupo, na mpaka sasa ni askofu wa jimbo moja hapa Tanzania.
Ni askofu. Ah, okay.
Na ana maisha mazuri kabisa, lakini baba alimchukia akasema huyu hatafanikiwa. Lakini mpaka sasa yuko vizuri.
Okay.
Ana magari, ana mashine za kusaga huyo mchungaji. Na ndiye aliyenifanya mimi niokoke.
Sawa sawa. Tuendelee hapo, unajifunza uchawi.
Kwa hiyo hapo tukaanza nikajifunza sasa uchawi wa kunani wa kuiba nyota za watu, unaiba kuchukua mchanga, unaiba kuchukua mate, kutumia mifupa nyama mliokula.
Ah, sawa.
Unaona hiyo?
Viungo vya watu, kiwakilishi cha kiungo cha chochote kwenye mwili wa mtu.
Chochote kile au kivuli chake. Ninaweza tu nikakuita juani kama fulani njoo.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year I was born. The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa, kuzalishwa, kuzaa sio tatizo.
Marriage is a problem. Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
To be married.
Ni kweli, ni kweli. Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, radi.
Eh?
Radi mtaa mzima.
Eh?